Bana, kama kawa ni time fresh sana kuweza kucheki na mchongo wa stori kubwa tano za kiburudani pamoja na michezo ambazo zimekiki kinoma noma kupitia Dizzim Online leo. Nikujuze kwamba hii ni Dizzim Online, ni platform pekee ambayo inakuwezesha we mjanja kuweza kupata exclusive kibao za kila siku ambazo zina kiki kinoma noma. Mimi naitwa Mchopa the best boy, na point ya msingi ni kwamba kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online na Snapchat pia usisahau at Dizzim Online. Lakini pia una nafasi ya kutembelea website yetu ambayo ni www.dizmonline.com ili uweze kusoma story kibao za michezo pamoja na burudani ambazo kila kunapoitwa leo zinachomoza, si ndio? So point ya msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, alafu inakuwa fresh kinoma noma. Usisahau Smile pamoja na mziki ni watu ambao wananipa backup support. Na story kubwa kutoka kwa Smile kwa sasa ni kwamba kwa wewe ambao umekuwa unahangaika sana kuhusiana na masuala ya internet, so suluhisho tayari limefika, ni Smile pekee kwa matumizi ya internet yenye kasi zaidi Tanzania. Tumia Smile leo ili uweze kuwa mjanja zaidi. Mziki pia ndio platform pekee ambayo inakuwezesha kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni rahisi sana, kudownload app yako ya mziki leo ili uweze kuenjoy. Unadondoka pale Play Store, then una install app ya mziki, alafu kila kitu kinakuwa under control. Sawa, karibu sana tuweze kuenjoy story kubwa tano ambazo zimekiki kinoma noma kupitia Dizzim Online. Bana, historia ya kwanza inamhusisha producer kutoka Fish Club Kuka Mwite Lamar. Lamar bana ameeleza mbali na Geez Mabovu alipofariki kuacha ngoma kadhaa ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini kubwa zaidi ilikuwa ameacha albamu yake kule Fish Club Kuka ambayo ina takriban ngoma 10, na miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu hiyo ya Geez Mabovu ni pamoja na ngoma ambayo inaitwa Dakika Sifuri. Kuna ngoma ambayo inaitwa Easy amemshirikisha Prince Dully Sykes, lakini kuna ngoma pia ambayo inaitwa Mateso aliyomshirikisha Matonya. Watu wengine ambao wameshiriki katika albamu hiyo ni pamoja na mtu mzima Fid Q, yuko marehemu Mangwea, yuko mtu mzima Dark Master, yuko Joh Makini Mwamba Kaskazini, Matonya, Jay Moe, Fatma pia yuko Dully Sykes pamoja na Chidi Benz. Hao ni watu ambao wameshiriki katika album ya mtu mzima Geez Mabovu. Lamar amesema sababu ya kutoiachia albamu hiyo ni kutokana na mfumo duni wa mauzo ya album. So anasema kama sasa mfumo wa album utakaa fresh, wataweza kuiuza album ambayo ameiacha mtu mzima Geez Mabovu. Sawa Bana, kuna story pia ambayo inamhusisha mtu mzima Drizzy Drake ameweka rekodi nyingine mara baada ya mwaka jana kufanya fresh sana kupitia album yake ya Views ambayo ilikuwa imeweka rekodi kadhaa hivi. So mchizi siku ya Jumamosi ameweza kudondosha albamu yake ambayo inaitwa More Life, lakini hiyo album imekuja vizuri sana kwa sababu mtu mzima Drake ameweza kuweka rekodi kubwa sana kupitia mtandao wa kustream music ambao unafahamika kwa jina la Spotify. Rekodi ambayo mtu mzima Drake ameweza kuiweka ni kwamba amekuwa msanii wa kwanza kuwa na streams bilioni 10 kwenye mtandao wa Spotify. Sawa, hicho ndio kitu ambacho ameweza kukifanya mtu mzima Drizzy Drake. Bana, story nyingine inamhusisha More Technic, More Flavor, J to the More, legend wa Hip Hop TZ, mchizi ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu hivi alafu akaibuka kati ya joint ambayo inaitwa Pesa Madafu, na kwa sasa anafanya fresh kinoma noma na joint yake ambayo inaitwa Nisaidie Kushare. Sawa, J to the More anasema kwamba ngoma ya Pesa ya Madafu imeweza kurudisha heshima kwa wakongwe kwa sababu vijana ambao wanafanya vizuri kwa sasa walikuwa wanaleta dharau kwamba wakongwe hawawezi kutengeneza video ambazo zinaweza zikapendwa na kila mtu. So Jay Moe pia amesema kwamba zamani sisi tulikuwa tunashindana sana kuandika mashairi. Hiki kizazi cha video kali kilipokuja wakaanza kutudharau wakongwe kuwa hatuna uwezo wa kufanya video kama wao, lakini dharau pia zikazidi kwa wasanii wa generation yangu, unajua zile, wakasema kwamba hatuna pesa, ambako Jay Moe aliamua kukaa chini na akatengeneza mzigo ambao unaitwa Pesa Madafu, akasafiri kuelekea SA akashuti bonge moja la chupa ambalo lilikuja kuwashtua watu wengi sana. So Jay Moe amesema pia kitu ambacho kilimfanya yeye before asitengeneze video kali ni kutokana na yeye alikuwa katika management ya Bongo Records, so budget zote ilikuwa anapangiwa na uongozi wa Bongo Records. So mara baada ya kuamua kuachana na uongozi wa Bongo Records, ndipo akaamua kutengeneza kichupa kikali na mwisho wa siku anafanya fresh kinoma noma kwa sasa. Sawa. Bana, so story nyingine inamhusisha mtu mzima Darassa CMG yameweka wazi kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na mishemishe ya kufeli kwa tamasha lake kubwa ambalo lilikuwa lifanyike kule nchini Kenya, Nairobi pale, ambayo ilikuwa inaitwa Mziki Festival. Sawa. Na kitu ambacho amekisema mtu mzima Darassa ni kwamba sababu ya kufeli kwa show yake ni kutokana na tarehe ambayo ilikuwa ifanyike hiyo show yake katika sehemu ambayo ilibidi apigie show Zilikuwa zimegongana. Unajua tarehe ambayo wao walipanga ni tarehe ambayo kulikuwa kuna show nyingine pale pale, so kitu ambacho kilimfanya mtu mzima Darassa CMG aweze kucancel show ya Nairobi kule Kenya. So hicho ni kitu wao ambacho amekizungumza mtu mzima Darassa CMG. Sawa bana. Story nyingine inamhusisha kocha msaidizi wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Mbali na kutupwa nje katika michuano ya klabu bingwa Afrika, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Juma Mwambusi amesema kwamba ukiachilia mbali kutupwa nje, unajua, lakini wao wameweza kujifunza kitu kikubwa sana. Sehemu ambayo wao wamefika sio sehemu ndogo, wamejifunza vitu vingi sana ikiwemo nidhamu ya mchezo nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja pia, vitu vingi sana wamejaribu kujifunza. Lakini Juma Mwambusi amesema kwamba kwa sasa wako katika maandalizi kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha kikosi cha Dar es Salaam Young African ambayo kwa sasa inashikilia nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiongozwa na timu ya Simba Sports Club. Sawa bana, hizo ni story tano kubwa za burudani pamoja na michezo ambazo leo zimekiki kinoma noma kupitia Dizzim Online. Usisahau kwa story nyingine kutembelea website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, kutembelea pia mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @DizzimOnline. Lakini pia Smile pamoja na mziki ni watu ambao wananipush kuhakikisha story zote kubwa tano za burudani pamoja na michezo zinakufikia wewe, sawa eh? Na ukihitaji mtandao wenye spidi ya internet zaidi Tanzania, tumia Smile leo ili uweze kufanikisha mambo yako yote kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau ukihitaji kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo, kudownload app ya mziki leo, dondoka pale Play Store, install app ya mziki alafu utaweza kuenjoy. Manaitwa Mchopa the best boy, nigumie kule Instagram Mchopa TZ, Twitter.